Simba Sports Club tu, na sisi tulishasema ya kwamba tunaondoka na ule utamaduni wa kutegemea kushinda nyumbani tu. Tunashinda popote ambapo nafasi inapatikana. Kwa hiyo Vipers tumempiga nje ndani, au tunamwangalia Horoya sasa tunakwenda kummaliza vipi tukacheze robo finali insha Allah.
Salamu kwa Horoya, zungumza na mashabiki tumalize.
Horoya mimi niwakaribishe sana Benjamin Mkapa, hawajawahi kufika lakini watafika safari hii na watakutana na atmosphere ya moto kweli kweli. Tuwaambie tu kwamba tunafahamu mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu hata wao wamekuwa bora sana kwa siku za hivi karibuni, lakini lazima wajue ya kwamba wanakuja kucheza na Simba Sports Club ambaye anahitaji kutimiza malengo yake ya kucheza robo finali. Tutafanya kila tunachoweza, tutapambana iwezavyo, na hiyo tunasema ni mechi ya kugawana urithi. Aidha apate yeye ama tupate sisi, lakini kwenye hili atakosa yeye, tutapata sisi.
Zuwena ameonekana.
Amebadilika.
Amekuwaje?
Amechukua alama 3 Zuwena.
Ahmed, nikushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Ahmed Ally, Tumeona mashabiki wamekuwa sio kwa kiwango kile ambacho tumekiona.
Yep.
Shida ni nini mashabiki kuto kujitokeza kwenye mchezo mkubwa kama huu?
Ukisema shida ni nini, maana yake nikaulize kila shabiki kwa nini hajaja uwanjani. Yote kwa yote ni kwamba sisi kama Simba vile vile tulifahamu mechi hii isingekuwa na mwitikio mkubwa kwa sababu siku hii ni ya kazi, Jumanne. Hao naona ambao wamekuja hapa wamesacrifice vitu vingi sana kuweza kuja hapa, wameipigania Simba yao. Kwa hiyo hao ambao wamekuja, sisi kama Simba tunawapongeza, na wale ambao wameshindwa kuja vile vile tunawashukuru kwa sababu tunaamini wametuombea dua, na kama haitoshi walikuwa nasi bega kwa bega na hatimaye Simba ikapata ushindi. Kwa hiyo hili limekwisha. Siku ya leo ilikuwa ni ngumu sasa na kama haitoshi kwa mfano nikupe mfano mmoja, ili shabiki kwa mfano atoke Dodoma kuja kuiangalia hii mechi, maana ni kwamba inabidi atoke Jumatatu aje Dar es Salaam aangalie mechi Jumanne, labda aondoke usiku ama aondoke Jumatano. Kwa hiyo tayari hapo ana siku 3 ama 2 za kukosa kazi. Sasa kwa nature ya nchi yetu, maana yake ni kwamba ukishakosa kazi siku 2 siku 3 umejiweka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo wale ambao hawajaja, sisi tunawapongeza kwa sababu wamechagua njia sahihi ya kuipigania Simba, lakini inakuja mchezo wa Jumamosi tarehe 18 dhidi ya Horoya. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba robo finali.
Asante. Twende kwenye mahesabu hapo, mahesabu yamekaaje?
Asante.
Maana ulishatupigia mahesabu mara kwanza yakavurugika, sasa tupe mahesabu mengine.
Mahesabu yetu ya awali leo ndio ilikuwa tufuzu robo finali. Kwa sababu tulikupiga hesabu vizuri kwamba tunachukua 3 kwa Horoya nyumbani kwao, na tulikuwa tunaua uwezo, basi tu mpira ukaamua vinginevyo. Alafu tulikuwa tunachukua 3 za Raja hapa, mambo yakawa tofauti, tulikuwa tuchukue 6 kwa Vipers. Kwa hiyo mpaka muda huu tungekuwa na 12, lakini mambo yamekwenda rijojo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, bado tupo kwenye mipango yetu. Hesabu hivi sasa ni kwamba tuna alama 6. Mechi yetu na Vipers na Horoya, tukimfunga Horoya tunafikisha alama 9, alama ambazo Horoya hawezi kufikisha, labda ongezewe mechi nyingine na kafu. Kwa hiyo manake ni kwamba mechi yetu na Horoya ndiyo mechi ya kuamua mustakabali wa mnyama, ndiyo mechi ya kumpeleka Simba robo finali, ndiyo mechi ambayo tunakwenda kuandika historia ya kucheza finali back to back to back na to back tena.
Raja walikuja walipasua mtu hapa hapa, na pengine ni nini ambacho najiaminisha kwamba Horoya hapa wanaweza kapasuka?
Acha kufananisha Raja na Horoya. Ni watu wawili tofauti, ni mbingu na ardhi. Horoya tunamweza sana, Horoya tunamudu, Horoya ni size yetu sana. Mechi ambayo ametufunga kwao, alitufunga goli moja, lakini baada hapo akashikilia roho. Lakini kama haitoshi, makosa yetu sisi Simba ndiyo ambayo yalimnufaisha Horoya. Anakuja Benjamin Mkapa, sehemu ambayo hautegemei Simba kufanya makosa mengi kama ambavyo tuliyafanya kwenye mechi dhidi ya Horoya, kwa mechi ya Horoya ya kwanza. Kwa hiyo hatuna mashaka. Tunaamini mechi itakuwa ni ngumu, very tough, kwa sababu hata wao wanafahamu ndiyo mechi yao ya kuamua mustakabali wao. Lakini niseme tu kwa kinywa kipana, hakuna timu yoyote ambayo itakuja.